Mume wangu nawe bwana, sasa ndo nini hivi? Unajua umenishtua.
Unaenda?
Naenda kazini.
Ndo naenda kazi. Unaniacha mpweke jamani. Kweli?
Si nitawahi kurudi.
Sawa.
Bwana, hebu jifunike.
Unavyosema kama vile hujui wewe mwenyewe unanifanyiaga mara moja moja wewe.
Haya.
Haya.
Nitakuletea zawadi.
Haya, sawa, asante.
Haya, bye.
Unaenda wapi wewe?
Si huku mama?
Hapana, nimepigia bajaji sasa hivi natupisha hivi njia ya karibu.
Ah.
Eh. Ah, ila mwanangu umezidi. Wanaume walikuja matajiri wenye uwezo wa kutaka kukuoa. Umewakataa, umeenda kumchukua maskini yule. Saizi unapata shida mwanangu.
Lakini mama, unajua kabisa mwanzoni alikuwa na uwezo, ni sasa hivi tu uchumi ndio umeshuka.
Hakuna mwanangu, kwa vile tu yule mwanamume mwenyewe umempenda. Lakini mimi mwanangu yule baba nilishaongea naye. Alisema atakufungulia biashara. Alishaniambia mama, huyu nitamtunza vizuri na mtafungulia biashara. Mwanangu, sijui umebugi wapi sijui. Sasa kitu gani unakiona unavyohangaika na maisha?
Ah.
Maisha yalivyokuwa magumu sasa hizi. Tizama mnavyohangaika. Mwanangu ulikuwa sio hivi wewe mwanangu. Tizama mpaka mwili umepungua maskini.
Tatizo yule naye wa mwanzo alikuwa na jeuri. Mami, sipendi watu wanaodharau. Ah, yule.
Haya, mume wako wewe unatupa shida sisi. Haya mwanangu, nimekusikia. Twende tukamsikilize, nijue kazi gani anaweza kufanya tumsaidie. Twende. Tutajua huko huko.
Yangu. Yangu.
Karibu. Surprise!
Hajira mwanangu. Mambo gani hayo umeniletea mwanangu? Eh? Mambo ya aibu ya kudhalilishana haya. Unaniambia nije nyumbani kwako, tunakuja kunionyesha mambo kama haya. Hajira mwanangu. Yaani kwa kweli
Nisamee mama.
sijapenda. Nikusamee nini mwanangu?
Nenda kakae tu pale nakuja.
Mbona mmeshakuwa watu wazima mnafanya mambo gani ya kitoto haya kudhalilishana namna hii mwanangu? Sio adabu hii. Ah, sijaipenda hii tabia.
Mke wangu umenitia aibu sana. Mke wangu umenivua nguo. Wewe kunifanyia hivi. Unaniambia unaenda kazini, kumbe unaenda kumuita mama yako mnitia aibu tu, si ndio? Haya sasa. Sawa. Umeridhika wewe, nishaibika, sawa. Ese wanawake. Wanawake. Ndio sema tuishi nao kwa akili.
Hivi unajua nilienda kuongea nini na mama? Wewe unanilaumu tu, unajua nilienda nini kuongea na mama? Kwa mimi sifai kufanyia surprise.
Nyamaza wewe. Mimi naongea na wewe unaongea. Hivi mwanamke una akili timamu kweli wewe? Unamvuta mama yako. Wewe ungenipa taarifa ungekosa nini wewe? Eh? Ungenipa taarifa ungekosa nini? Mpaka aje mnachungu. Bwana mimi nitafanyaje?
Unanilaumu bure tu. Mimi nilienda kuongea na mama kwa ajili yako. Mimi nilienda kumuelezea mama kuhusu kipindi hichi tunachopitia. Mama akakubali kukupatia wewe mtaji. Hivyo alivyokuja hapa, lengo ni kuongea na wewe ili atupe mtaji. Mwisho wa siku ndo umefanya hayo uliyofanya. Lakini mume wangu mimi nilikwambia usio unafanya haya mara kwa mara. Kwa ina maana mimi sifai kukufanyia kabisa surprise. Wewe ndo unafaa kunifanyia surprise, si ndio?
Sikiliza, nisamehe mke wangu. Kwa alikuja kunipa mtaji nifanye kazi?
Alikuja kukupa hela. Si ndio maana mimi nikakufanyia surprise, lakini wewe na yeye akili zako. Ah, Mungu wangu sijui itakuwaje.
Kweli hakuna bahati isiyokuwa na bahati mbaya. Mke wangu, naomba unisamehe, nisikilize. Mimi natumia akili ya kuzaliwa. Sawa? Subiri, wewe nenda, sawa?
Niende wewe unafanyaje?
Hebu ngoja nikuonyeshe, subiri.
Tupange kabisa.
Mwanamke nisikilize, mimi ndo kichwa, sawa? Nenda, mimi najua jinsi ya kufanya. Wewe nenda. Nenda!
Mwanangu, Yale ndio lokuja kuniambia nyumbani ndio yale yaona huko. Ndio maisha mnaoishi haya. Eh? Hii si aibu hii? Kwa ndio mume ambaye mwanangu umemchagua. Kuja hivi mama yako umenisupply, mama twende nyumbani tukaongee hali ya maisha kutokana na mume wangu hali ngumu, kamsikilize. Ndio hii.
Eh? Mamkwe. Karibu mama. Sasa hizi.
Wow.
Ah, sana kwema.
Sema.
Ndio. Bwana, mlipita wima wima pale, nilikuwa pale dukani na kunywa maziwa pale dukani, nasafisha kidogo koo moyo. Nitokea kule chini kutafuta kazi. Unajua watu tunaojituma kidogo. Hii miili sikae kizembe Mungu aliyotupa. Tunani vipi mke wangu Doto yupo ndani? Hajawasumbua kweli? Ha?
Mko mapacha kumbe?
Ha? Ina maana mke wangu hujamwambia kama tuko mapacha? Hivi utakuwa lini we mke wangu? Ah, nimekusamehe bwana. Mimi na yeye bwana ni mapacha. Hajawasumbua kweli? Maanake ana tabia mbaya huyo. Kachachuka kwa ni chenga. Wenyewe vijana mtaani wanamuita chenga, ndio maana siku utakuwa kwa ni uye razi sikukutambulisha. Mjinga sana wewe. Kuna muda mwingine anaweza kaja hapa kavua nguo. Ana michezo mibaya sana ise. Na Doto! Doto! Unaona alivyo jeuri, naita hata haitiki. Doto! Kaa huko huko. Kaa huko huko, hatukutaki kukuona huku, kwanza kuna wageni waheshimiwa. Asijakaja katuaibisha hapa kwa kweli. Nani mke wangu? Mimi nimetokea kule chini kule, nako kule kashaya kanyaga Doto eti. Pale dukani kaingia ndani, kachukua hela mle, kakimbia. Kwa hiyo mikoba yenu wekeni vizuri. Huyu mtoto ni mwezi mchanga huyu. Antutia hasara kila siku. Bora mlivyokaa huko sebleni. Mngechanga. Lakini Doto hivyo hajaja kweli. Doto! Au kaenda kuangalia mpira. Kalala ndani? Kwa sura zenu atakuwa kalala. Kaya kanyaga nakwambia kule chini akikuta watoto wa watu mara pige, mara angalie watu achungulie chooni, watu wakiwa wanajisaidia. Yaani ni tabu tupu. Wengi wanasema tumefanana sana. Sana kila kitu eti baba. Yaani mimi nawaambiaga bana, sio kweli, lakini kwa sababu ni pacha wangu nitafanyaje? Unajua ndugu huwezi kumkataa. Siwezi kama hivi niseme wewe mama yangu ninavyokuheshimu kila siku namwambiaga huyu kila usiku kama maombi namwambiaga ese wewe una mama mzuri. Jitahidi sana usije ukamtukana wala ukamjibu vibaya. Sawa? Umesikia? Awe na adabu. Na nachoshukuru kwa kweli mtoto mmenilea vizuri. Na yeye ananisifiaga eti akili zako zimetulia, inabidi sasa hivi ufanye kazi. Mimi nikamwambia Mungu akipenda siku atakapotupa nafasi tutaanza kazi, kwa sababu kazi unajua huwezi kujilazimishia. Mama, wewe umesikia Doto? Na si Doto tena mke wangu. Kwa da se toka jasho hili kama Doto. Nani mke wangu naomba nikae. Mama.
Jamani.
Na
Mimi wala sio mkaaji, nilikuja tu mara moja. Naondoka.
Umekuja mara moja kimya kimya au kuna taarifa tu yoyote ulileta?
Nilikuja tu kuna kidogo mazungumzo niliongea na huyu mwenzio, lakini naona tena hapa sasa hivi tutaongea siku nyingine, ila acha niende.
Siku nyingine juma ngapi sasa labda
Nitamwambia huyu lini ambayo siku nitapanga.
tumsindikize. Twende. Umesikia mama? Yaani mama umesikia? Mama, umesikia? Yaani mimi nilikuwa nasema yule uliyemuona pale ni Doto kweli.
Kwani mimi nimekataa?
Ah, sijasema kama mmekataa wala kukataa kama umekataa bwana. Nani unasikia mke wangu? Kuwa na ushauri wa maana, sawa? Unamwambia huyu ni mama yako mzazi. Unajaribu kumshauri, unamwambia mama kilichokuleta ni vyema ungekifanya kuliko kutokifanya, kwa sababu huwezi jua hali ya mtu anavyoishi na anateseka vipi. Umesikia? Na afu nguo yako hii nzuri mama. Nani hapa mchawi ni msingi, tulete basi hiyo hela.
We vipi?